Coordinator wangu makofi. Ndio maana nimekuja na yeye hapa, hata yeye asikie alifanya kazi mzuri. Thank you, sir. I appreciate you. Thank you. Anaitwa Mr. By the society. So the person in charge of the society is the chairman of the society. The person in charge of the mill is the manager of the society. Kuja hapa Bwana Simon Murigi. Huyu hata nyama hakuwa ndio amepata sahi. I am very proud of this guy. Huyu mtoto alikuwa anaenda na bodaboda pale Githunguri. Hakuwa na kazi. Nikamtoa kwa bodaboda, nikamweka kama society manager a manage mill. You can tell them how many kilos of coffee are you milling per day when there is seasonal coffee main crop?
Currently, we are milling around 2.5 million cherry kilograms of cherry.
Let's do the maths. Leo tulisema tunasoma, hatuna siasa, tunasoma. Kama ana mill 2.5 million kilos of parchment coffee kutoka kwa mills, how much do you charge per ton?
We are charging $40, 40 USD per ton.
$40 per ton. 2.5 million kilos divide by 1,000 so that you can get the tonnage. Multiply by $40 per ton. Huyu hatavalia tai vile anavalia haki ya Mungu? Hatavalia? Hatavalia? Mumefanya mahesabu? Simpigie huyu kijana yangu makofi jameni. Thank you very much, Chairman. I hear hapa mko na shida kama yetu. Kule Githunguri tulikuwa tunaibiwa kahawa every other night. Hapa mnaibiwa kahawa? Mnaibiwa kahawa? Tuliibiwa kahawa mpaka tukajua, tukajipanga. The first amount of money we got at the factory level, wakati tulilipwa pesa yetu ya kwanza kwa akaunti zetu, the first investment we did, tuliweka CCTV kwa kila factory, ndio tuone ni nani anatuibia kahawa. Na hiyo CCTV tumepatia OCPD access, awe anakuja ana download, anaangalia ni nani alikuwa kwa factory, ni nani aliingia usiku, ni nani ameingia mchana. Wizi wa kahawa ukaisha. That can only be done when the factory has money at their disposal. Kwa hivyo kwetu wizi wa kahawa umeenda chini because we decided hawa machief tukiwaambia walinde kahawa, jameni, ni bibi mtu atalinda ama ni kahawa? Eh? Madam Commander, where are you? I've seen a very young commander here. Ako wapi? Hata kama amepatiwa kazi ya kutulinda, si huyu usiku wako kazi nyingine jameni? Si hiyo ni maisha, ni maneno ya Mungu. Si mumruhusu tu ajenge boma kama yako. So we decided to take the security in our hands. Tukaweka CCTV na tuko na management mzuri ya watu wachanga ambao wanalala usiku kwa factory. Kuja hapa my brother. Huyu anaitwa Mr. Dongo. This is an ex security officer. Ex means alikuwa na serve katika security. Huyu ndio tumepatia kazi ya kulinda hao wote CCTV. Tukiona kama mtu kanafanana na mtu tunajua, tunatuma huyu anaenda kwa polisi, tunalinda, tunapata, tunafanya vile gavana alisema hapa. Hata kama uliongea Kikisii nilisikia vile ulisema. So governor, it's a process of many people. Thank you, Mr. Dongo. It's a process of many people. We have to work together. Na lazima tukubaliane, we can trust you with 60 million shillings on behalf of these farmers. But you must have the capacity to manage the money. Sasa wacha niende pale mnatakanga kusikia. Naomba sikai sana governor, with your permission. Wakati nilikuwa mtoto mdogo, nimezaliwa hapo Githunguri, kahawa yetu ilikuwa inauzwa kule kwa mnanda na kengele na choka na kamuti kama ile ya sub chief. Ukienda kwa mnanda ulikuwa unaona kahawa ya Kenyanyaine bulk sale inatangazwa na microphone, Kule kwa Munanda kwa auction. Kenyenyaine Coffee Factory Bank offer. Mmoja anasema $30 per bag, mwingine anasema $150 per bag, mwingine anasema $200 per bag. Tunangojea mwingine apeleke offer, anakataa. Market anasema I confirm. Kahawa ya double A, quality coffee from Kenyanya, kahawa ya bei kali, kwa sababu ilikuwa na 3 offers only, inauzwa kama mkate nusu, just because there is nobody to oppose the offer. Market amepatiwa freedom auze kahawa vile anataka. Saa hii kuja hapa Mr. Murige, kuja hapa Mr. Kinuthia. These are young people. Kila mtu ako na tablet, wamenunuliwa na factory zao. Njooni hapa. Haki mnanifanya nisikie maringo ile mumeng'ara. These young men and many others per factory wako na tablet. Hiyo tablet, every factory iko na wifi. Niguo. Every factory iko na wifi. Hiyo tablet ni ya kuwasaidia wakati kuna soko kule Nairobi Coffee Exchange. Tuesdays and Tuesdays. Wanakaa kwa ofisi na tablet. Wanafungulia auction live. Live vile kunaendelea kule auction. Kama kuna kahawa yetu inauzwa bulk sale, wanategea. Ofa ya kwanza inawekwa kwa digital mtamboni. Ofa ya pili siku hizi haiwekwi na kalamu na choka, inawekwa kwa TV kubwa, imewekwa huko kwa auction. TV kubwa digital. Hawa wanaangalia kwa mitandao. Ofa ikiwekwa ya kwanza wanaona, ofa ya pili wanaona, ofa ya tatu wanaona. Alafu wanapigiana wao wenyewe, wanapigia marketer, wanamuuliza marketer, hiyo ofa unaionaje? Hawa wanaulizana tukubali ama tukatae. Wakikubaliana wakatae, wanasema tumekataa, toa kahawa yetu leo, rudisha kwa warehouse mpaka tupate ofa mzuri. Because they are able to follow, wanaweza kufuata kwa mitandao. That is why I am advising you in all humility, ruhusini watoto hao wadogo ambao wamesoma kompyuta waingie katika management area ya kahawa ili waweze kuwasaidia. Wangapi wanasema amen? Asanteni sana. Njoo hapa, chairman wa Kaibu Factory. Huyu ni chairman wa factory. Nimemwambia ako na 36 years, tulimpatia kazi akiwa na 34. Kama unataka kuwa kazi ya factory yoyote, lazima uwe na kahawa. Wewe uko na kahawa?
Niko nayo, niko na 1000 plants.
Qualification ya kwanza, kama wewe ni kijana barubaru, umesoma degree kama huyu, uko jobless kule Gishagi kule loko, na unataka kuingia kwa factory kusaidia wale chairman, management ya chairman, umsaidie na hiyo maneno ya digital, lazima uwe na bushes zako za kahawa, na lazima utuonyeshe uko na full control of the coffee bushes. This is the best performing chairman. Karora governor, angalia governor. The best performing chairman right now in my constituency. Management, factory order, ICT compliance, keep bookkeeping, ameandika accountant, mtu ako na CPA, ameandikwa kwa factory kuweka mahesabu, ameweka kilo za digital, kahawa haibiwi ya wakulima sababu wanalipimiwa na kilo ya digital. Jameni, watu wangu wa Kenyanya, mungetaka tubadilishe hii maneno? Asante sana, unaweza keti. Governor, si unaona mimi ndio wananiita madhe? Unaonaje? Niko madhe mzuri ama madhe mbaya? Na kwa nini watu wanasema ati mimi ni mbaya? Kwa nini wananidharau, wananisema ati huyu mama Karinda? Mungetaka tusaidiane? Governor, ndio hiyo timu ya Chairman wa factory na chairman wa CDF wasipigane, wafanye kazi kitu kimoja. Tumewaekea oversight. Kuna watu wanazunguka kwa hizo factories every 3 months, wanakuja wanaangalia audits, wanaangalia mlilipwa pesa ngapi, mlinunua fertilizer ngapi, mlilipa wafanyakazi pesa ngapi, ni ngapi ilibaki, mlinunua dollars pesa ngapi kwa Kenya shillings. Wananipatia audit report mimi kama Wamuchomba, na wanapatia gavana wangu. Kuja hapa Bwana Ngugi tena. Because if you leave the two to run the factory, watashikana wao wawili wakule yote. Hallelujah! Nimeokoka ama sijaokoka? Huyu ndiye anafanya kazi ya kuhakikisha kwamba audits of the factories are done every 3 months. Every 3 months audit inafanywa. Vouchers zako, umelipa watu, umelipa suppliers, umelipa salaries, ulitoa dollars, hiyo yote inaangaliwa, ripoti inakuja kwangu na inaenda kwa governor. Niko sawa, siko sawa? Asante sana Bwana Ngugi, umenifanya proud. Sasa kama nimemanage kahawa, nimepea watoto wangu wa Githunguri wote chakula ya lunch. Kwangu watoto wote Githunguri wa primary school wanakula lunch moto moto kwa shule. Watoto 18,000 wanakula chakula moto moto kila asubuhi. By 11 o'clock mtoto habebi container ikiwa na chakula, anaenda anapata chakula. Niko sawa, siko sawa? Nimewajengea jiko moja inakaa kama hospitali. Ningetaka gavana na Obadia, kila siku uko free kule Nairobi, nitembelee jameni. Kuja uone vile ninafanya. Nimetengeneza central kitchen, jiko moja ambayo inakaa kama hospitali, iko na majiko mingi. Niko na malori ya chakula, haibebi miwa, haibebi kahawa, inabeba chakula. Mashule yangu ni 54 schools, primary school. Wanapata chakula by 11:30 kila siku, na wanapata chakula moto na chakula wanashiba, ama wengine wanaenda nayo jioni nyumbani. Mungetaka tufanye kazi na Obadia hapa tuwasaidie? Si ndio nilikuambia huyu sasa amekuwa my son. Can I call him my son? Obadia my son. Obadia my son. Wewe utapata tamu ingine. Asipoweka jiko tamu hii, sababu he's a first timer, msimulime. Sababu tayari amefanya business plans yake, strategic plan yake, amepanga pesa ya hii muhula. Mumuongezee muhula ingine kama mimi nimeongezewa. This project you can only do them if you are a second time member of parliament. Oka Obadia, kuja hapa Obadia, kuja, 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 kuja. Sababu tumekubaliana he's a first timer, asha commit pesa yake, mruhusu yeye akuje Githunguri aone jiko next time. Mkimpatia arudi aweke jiko, tukuje tufungue hapa watoto wenyu wakule. Wangapi wamekubali? Asante sana. Thank you brother. Thank you my son. Nasikia vizuri nikiitwa mami. Wana Kenyanya, mimi nawapenda sababu nyinyi mnakaa kama watu wa kule kwetu, na hakuna mtu anafaa kuja katikati yenyu, watu wa Kisii na watu wa Mlima Kenya. Nobody should come between us. Anza kuambia yeye, nyinyi ni watu wa Kisii, wachaneni na watu wa mlima. Sisi ni kitu kimoja. Hata mkiongea hapa, mimi naelewa vile mnasema. Jameni, watu wa Kisii, mtanishikilia Gathoni Wamuchomba? Wangapi watashikilia Mathe kutoka Githunguri? Wangapi watasimama na gavana wetu Simba Arati? Asante Simba, wewe ni Simba, usiogope. Hawa watu wanakupenda, nimesikia vile wanasema.
Watakupatia miaka ingine 5 uendelee na kazi.
And media ngaragia nao K24 amera mekĩra story rĩ, alafu ndamera matigekĩre siasa purposely ni kahawa ĩtiguo
Obadia tumekubaliana, hata yeye ni mtoto wetu, akiongezewa 5 ataweza kuleta maendeleo hapa. Ya mwisho, kaunti ya Kisii
akugĩte record haha
ni one of the counties ambayo ilikuwa inaongoza katika coffee production in Kenya, na production yenyu imeenda chini kama yetu.
kama hana footage zake ongea tafadhali.
I want to speak to the government of Kenya, Kenya Kwanza government.
Just speak that I will
Mlituahidia pesa ya waiver. We want the waiver money back to our factories.
focus on the wrong information.
I am speaking specifically to the media so that you can report the rumors and the lies that has been spread out in this country that coffee waiver money was released. The money was not released. Ya pili, Cherry Fund kiti ambayo tuliambiliwa ni Cherry Fund Advance Kitty. Tuliambiwa kila farmer atapata 80 shillings per kilo. Kule kwetu tuliambiwa itakuwa 80 shillings. Hakuna mkulima ashawahi pata 80 shillings. Tunapatanga 40 ama 20. Ni ukweli wakulima? Kwa hivyo tunataka kurudisha hii mshale kwa serikali. Maneno ya kupiga PR na wakulima wa kahawa ikome. Kama hakuna pesa, tuambiwe hakuna pesa. Pesa ya Cherry Fund tuliambiwa tumewekewa 6 billion kwa account ya Cherry Fund. I can confirm now nikiwa hapa Kisii, the only money that was put in the account ya Cherry Fund was 500 million only.
Hello.
Out of 6 billion.
Ati?
Tunasikianga ya kwamba kulingana na Auditor General report that pesa ambayo iliwekwa ya wakulima haikuwekwa kwa account ya KPCU ambao wanatupatia Cherry Fund.
Ndaria na hinya ndirakũigua.
Hiyo pesa iliwekwa kwa account ya Commercial Bank na ikanunua treasury bills na ikazaa profit ya 181 million. Hiyo pesa ambayo mlitoa kwa account ya Cherry Fund mukaweka katika Commercial Bank na imenunua treasury bills. We want you to tell us whether these farmers gave you the permission to do so, because it was not authorized by the National Assembly of Kenya and it was not approved by the farmers. Poleni sana, nimeongea Kiingereza mingi, lakini nawatetea jameni. Mungetaka nirudi hapa tena? Mungetaka nikuje niwasaidie hiyo maneno yote tumeongea, tuone vile tutasikizana? Wazee wangu ambao mmefikisha Kenyanya pahali imefika, naomba mupate shangwe zangu kwa sababu mmefanya kazi mzuri, lakini nataka munisaidie vijana wenyu waingie ili mupate 100 na 150 kwa kila kilo. Kama unataka nipeleke salamu zangu kwa watu wa Githunguri, nitumeni salamu, nitumeni salamu, nitumeni salamu. Asanteni sana Governor, thank you for hosting me.
Mvua ni mbaya.
May God bless you.
Thank you, thank you, Mheshimiwa.